Ndoto ni project yako ambayo inafanya vizuri kwa muda mrefu sana, imefanya vizuri. Tutuambie project gani kwa sasa ambayo inakuja kutoka kwa Kala Jeremiah?
Nimekuwa nikiulizwa hili swali kwa muda mrefu sasa, lakini niseme ukweli kwamba unajua Wanandoto ulikuwa ni wimbo fulani ambao ulikuwa na wigo mpana, ulikuwa na ujumbe mkubwa ambao ulitakiwa ufike kwenye jamii vizuri, na ndio maana nikauachia nafasi nzuri, kwa sababu toka nimeutoa sasa unakaribia mwaka. Yaani mwezi ujao, ina maana mwezi wa 7 ukifika, ina maana tayari tunakuwa tumefikisha mwaka. Lakini ni waahidi wa Tanzania kwamba soon, nikisema soon namaanisha very soon, watasikia kitu kizuri kutoka kwangu na watakiona. Mimi sitaki kutoa audio peke yake, nataka nitoe audio na video. Nadhani sasa hivi niko kwenye maandalizi ya video. Kwa hiyo muda wowote kitu kizuri kitatoka kutoka kwa Kala Jeremiah.
Hauogopi kukaa ngoma muda mrefu, labda inapoteza imani kwa mashabiki wako, labda haujiamini kwa namna moja nyingine, kwenda kurudi kwenda kurudi, fasta fasta unashindwa?
Na hii ndio tofauti ya Kala Jeremiah na msanii mwingine. Wimbo wangu ukitoka unaweza ukausikiliza baada ya miaka 3 na ukauelewa. Naandika kitu ambacho kina sense, kina make sense kwa mtu yote mwenye akili timamu akikisikiliza kwa muda wowote. Na ndio maana mimi naweza nikakaa hata mwaka mzima bila kutoa wimbo, na nikifanya show unaona kabisa kwamba mchizi yani haja lose kitu chochote. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho pia mimi ninacho ambacho ni special, wasanii wachache wanacho sana. Wasanii wengi wanatoa nyimbo ambazo inabidi atoe wimbo kila mara ili aendelee kuwa kwenye mstari wa muziki, ili aendelee kuitwa mwanamuziki, inabidi atoe nyimbo mara kwa mara. Mimi wimbo wangu nikitoa kwa mwaka, nadhani wimbo mmoja unatosha kwa mwaka, kwa sababu natoa wimbo ambao una nguvu kubwa, natoa wimbo ambao una message kubwa, lakini pia natoa wimbo ambao utasikilizwa na watu na wigo mpana wa watu.
Tukiangalia Wanandoto ni nyimbo fulani ambayo imepenya kwa masikio ya watu na watu wengi wamesikiliza na imependwa, lakini hailingani na hit kama Dear God, sawa, ambayo ilikuwa ni wimbo wa taifa. Kuna ugumu gani kutengeneza hit song kama Dear God kwa wakati unaohitaji kama msanii?
Actually, unapotengeneza wimbo unatengeneza wimbo mzuri. Mimi ninapoandika wimbo wangu naumiza sana kichwa kwenye kutengeneza mstari utakaoeleweka kwa kila mwanadamu. Yaani akisikiliza babu aelewe, bibi, yaani mtu yoyote, hata mtu wa itikadi ya dini ya aina gani aelewe na apende. Kwa hiyo naumiza kichwa na concentrate hapo. Vitu vingine kila wimbo unakuja na bahati yake. Kwa mfano mimi wakati naandika wimbo wa Dear God, kiukweli niseme ukweli, sikuchukulia kama, nilichukulia ni wimbo, nilichukulia kama wimbo wa masiara. Na ilinichukua miaka mingi sana kuurekodi. Nilikuwa nao nikifika kwenye show labda naimba mistari hivi kama nawachengua watu, watu wana fly tu. Sikuwa naona kama ni wimbo serious ambao naweza nikaenda studio nikatoa. Lakini nilifosiwa kuufanya na mtangazaji wa redio. Nikaufanya baada ya hata wakati na release nilikuwa na release kama wimbo ambao hauko serious. Lakini niliamini ni wimbo mzuri, lakini sikuwa naona userious wake. Lakini watu wakaja kuupokea kwa userious mkubwa sana. Kwa hiyo nyimbo huwa zina, kila wimbo una jinsi yake ya kupokelewa. Yeah.
Mwisho mwisho tukienda, una familia, ni baba sasa hivi.
Yeah, sure.
Okay, dogo anaendeleaje? Dogo anaendeleaje?
Dogo anaendelea vizuri sasa hivi kwa mfano kama sasa hivi ameenda kumsalimia bibi yake kijijini kidogo, naongea naye kwenye simu sasa hivi, japokuwa maneno ya hajui, lakini yani unajua ila ananijibu kabisa. Eh bana, vipi mambo? Anaongea zile lugha zao za watoto, lakini ni mtoto fulani mchangamfu, ananipa nguvu sana ule mtoto, niseme ukweli. Ananipa imani, ananipa nguvu, na kiukweli ananifanya niwe na furaha siku zote. Yaani nimeshasahau kama siku hizi nishasahau kama duniani kuna stress siku hizi, kwa sababu nikimuona, nikiongea naye, unaelewa, naona kama dunia yote niko nayo, naona kama sina tena kitu ambacho nahitaji ambacho Mungu hajanibariki. Tayari Mungu ashanibariki kila kitu ambacho nakiona ni kitu sahihi kwenye maisha yangu.
Okay. Kupata mtoto nje ya mtoto, kupata mtoto nje ya ndoa ina tafsiri gani kwa Kala Jeremiah?
Haikuwa kitu ambacho nimekipanga, na Mungu anajua hilo. Hakikuwa kitu ambacho nimekipanga, lakini Mungu alinibariki wakati huo ambao mimi sijapanga, yeye alipanga iwe hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu ameniletea hichi kitu. Mimi sikuwa nimepanga, lakini yeye alipanga. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ni kitu sasa ambacho kinanifanya niangalie vitu vingine kwa nafasi nyingine, lakini all in all kilivyokuja siku nilikipokea kwa moyo mmoja kabisa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Yani japokuwa sikuwa nimepanga kiukweli kabisa, mipango yangu ilikuwa ni mpaka nioe ndo nipate mtoto, lakini Mungu akamleta mtoto wakati ambao mimi bado sijaoa. Kwa hiyo nikampokea na nina furaha kumpa.
Tarajie ndoa sasa
Ndoa ni jambo lingine gumu na ni jambo ambalo linahitaji umungu zaidi. Kama ambavyo nilipata mtoto bila kutarajia, naamini hata ndoa itafungwa hivyo hivyo.
na mama huyu huyu.
Natamani iwe hivyo. Kiukweli kila mtu atatamani iwe hivyo. Yeah, itakuwa nzuri akiwa mama huyu huyu.
Sasa kwa time yako bro.